Uhusiano mzuri wa kimataifa wa Tanzania na mataifa mbalimbali ulimwenguni umekuwa kichocheo cha maendeleo ya kiuchumi hapa nchini, hasa baada ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuweka mazingira mazuri ya diplomasia ya uchumi. Leo tarehe 14 mwezi wa kwanza 2025, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Fedha chini ya Waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba imesaini mikataba miwili ambayo mkataba mmoja ni kwa ajili ya Wizara ya Fedha pamoja na Ubalozi wa Japan. Wa pili ni mkataba wa mkopo kati ya Wizara ya Fedha na Shirika la Maendeleo la Kimataifa la Japan JICA. Kusaini nyaraka hizi kunawezesha serikali ya Tanzania kupata mkopo nafuu wa yen milioni 22.72 sawa na shilingi bilioni 354.45 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya uendelezaji wa kilimo vijijini unaojulikana kama The Agricultural and Rural Development Two Step Loan Project. Ufadhili huu utasimamiwa na JICA kwa niaba ya serikali ya Japan, na kwa upande wa serikali ya Tanzania mradi huu utatekelezwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB.
Kama mnavyokumbuka, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza kwa kiwango kikubwa kwenye sekta ya kilimo na imekuja na dhana muhimu sana kwamba kilimo ni biashara. Kwa hiyo hii inatutoa kwenye dhana moja ya kulima kwa ajili ya chakula, inatupeleka kwenye dhana ya kulima kilimo cha kisasa ambacho pia kinawezesha kufanyika kwa biashara ya mazao ya chakula. Lakini pia kama mnavyokumbuka pia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ina dhana muhimu ya kujenga kesho iliyo njema, Build Better Tomorrow. Hii ni programu ambayo inawapeleka vijana kushiriki katika shughuli za uzalishaji hasa za kilimo kwa dhana pana, ikiwemo kilimo kwa maana ya mazao, kilimo kwa maana ya mifugo, kilimo kwa maana ya sekta zingine ndogo zinazojumuishwa kwenye swala la kilimo.
Mradi huu ambao utatekelezwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB utahusisha kuwakopesha wakulima wadogo wadogo walioko vijijini mikopo nafuu sana, ambapo sasa unaenda kuwanufaisha Watanzania. Wakulima watapata mikopo hii ya kilimo kwa riba ndogo sana ya asilimia 9 tu, ambapo miaka ya nyuma riba ya mikopo ya kilimo ilikuwa zaidi ya asilimia 9.
Mkataba huu ambao umesainiwa kwa heshima kubwa na Mheshimiwa Waziri wetu wa Fedha kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fedha takriban bilioni 254 ambazo zitakuja Benki ya Maendeleo ya TADB kutoka Shirika la Maendeleo la Japan JICA kwa ajili ya kusaidia mikopo ya bei nafuu au riba nafuu kwa wakulima wetu wadogo wadogo, hasa wakina mama pamoja na vijana. Niseme maendeleo haya au fedha hizi ambazo zimetolewa na wenzetu wa Japani inatokana na mambo mengi ikiwepo pamoja na uongozi makini na utashi wa kisiasa alionao Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye baada ya kuingia madarakani sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo pamoja na sekta ya kilimo yote nchini amekuwa akisapoti kwa kiwango kikubwa cha fedha. Nilikuwa ninafanya mahesabu na watu wangu hapo, toka ameingia madarakani tu TADB tumepata zaidi ya shilingi bilioni 954 ikiwemo na hii ya leo ambayo tumeisaini hapa bilioni 354. Hii yote ni kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka Watanzania hasa kupitia sekta ya kilimo ambayo ndiyo tumesema ni uti wa mgongo unaochukua Watanzania wengi zaidi waweze kunufaika na maendeleo ya nchi yao, ikiwa ni kwamba katika utawala wake ni kuhakikisha kwamba anaona Watanzania wanatoka katika maisha ambayo tunasema ni kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha kibiashara. Ndio maana siku hizi serikalini, hasa katika sisi tulio katika sekta ya kilimo, ametupatia kauli mbiu tunaita kilimo ni biashara, kwa maana kwamba watu wengi walikuwa wakifikiria kwamba unapokuwa katika sekta ya kilimo wewe unakuwa umepoteza mwelekeo, lakini sasa tunaona jinsi ambavyo kwa sababu serikali imekuwa ikisupport sekta ya kilimo, mambo mengi yamekuwa yakifanyika vizuri na watu wengi wameingia kwenye sekta ya kilimo. Na ukitaka kutajirika, wenzetu wa TV Mchongo wanasema ukitaka kupata mchongo nenda kwenye kilimo, na ndio maana sasa hivi leo tumeshuhudia hiki ambacho tumekifanya.
Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wamekuwa mstari wa mbele kushiriki makongamano mbalimbali katika kufungua milango ya wawekezaji pamoja na kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha diplomasia ya uchumi ikitekelezwa ili iweze kuwanufaisha Watanzania kwa kupata maendeleo na fursa mbalimbali katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Sisi kama wizara, moja ya jukumu letu ni waratibu, na ndio maana tunaitwa ni lango. Lakini tunafarijika sana pale ambapo tunaona kama lango, baada ya kufungua lango, yale yanayoendelea katika sekta husika yanafanikiwa kama ambavyo tumeona katika siku ya leo. Na Mheshimiwa Rais, kama ambavyo huwa tunasema ni mwanadiplomasia namba moja. Tunasema amefungua milango, ametafsiri kwa vitendo diplomasia ya uchumi. Na haya yanayofanyika leo au tunayoshuhudia leo ni maana halisi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufungua milango, na ni maana halisi ya wasaidizi wake ikiwemo Wizara ya Mambo ya Nje, lakini Wizara ya Fedha katika jambo la leo kutranslate, kutafsiri ile maana halisi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufungua milango.
Mkataba huu ni mwendelezo wa miradi mbalimbali ambayo serikali ya Japan imekuwa ikishirikiana na serikali ya Tanzania kupitia shirika la maendeleo la Japan JICA.
Objective of this two-step loan project, which we signed today, is to facilitate financial functions related to the agricultural and rural development in Tanzania and to improve farmers' productivity through provision of medium and long-term sub-loans to a group of farmers and other beneficiaries by extending long-term financing to Tanzania Agricultural Development Bank, TADB, contributing to the industrialization and commercialization of the agricultural and the rural sector, as well as to the Tanzania's domestic and regional food security. JICA has been strongly promoting the Tanzanian government's 5-year Development Plan 3, as well as Agricultural Sector Development Program Phase 2, or ASDP2, and will continue cooperating with Tanzania to align with Tanzania Development Vision 2025.
Ufadhili huu uliotiwa saini unaenda sanjari na mpango wa Tanzania wa miaka 5 ambao una maudhui ya kufikia ushindani wa kiuchumi wa viwanda kwa maendeleo ya watu ili kuongeza tija katika uzalishaji kwa kutumia rasilimali zilizopo. Mradi huu pia unaendana na mpango wa pili wa maendeleo ya sekta ya kilimo ambapo unalenga kuimarisha na kuchochea matumizi ya zana za kisasa za kilimo, usalama wa chakula na lishe, pamoja na kuwawezesha upatikanaji wa masoko pamoja na uongezaji wa thamani katika sekta ya kilimo.
JICA wanapokuja kwetu ni kwa sababu ya uhusiano wa kimataifa ambao kiongozi wetu mkubwa mwanadiplomasia namba moja amekuwa nao, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana tunawaona leo hata balozi wetu wa Tanzania kule Japani yuko hapa na ametuletea delegation kubwa zaidi. Nafikiri wataongea kupitia naibu waziri wa mambo ya nchi za nje. Tukitoka hapa bado tunaendelea kwenye mkutano mwingine, wafanyabiashara wengi waliokuja kutoka Japani kuja Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasaidiana. Na hii tu ni sehemu mojawapo ya ambacho sisi serikali ya Japani imekifanya. Na ni kwa sababu yeye kama mwanadiplomasia namba moja amekuwa akihakikisha kwamba anapokwenda huko nje anaangalia ni jinsi gani ambapo Watanzania wanaweza wakafaidika, hasa Watanzania maskini. Na ndio maana katika ziara zake huko akasema, jamani, nina benki yangu ya serikali ambayo ni TADB, ninataka muipatie fedha. Na kweli wametupatia fedha hizi. Na niseme hizi ni fedha nafuu sana, huwezi ukazipata sehemu yoyote ile. Tunapata fedha kwa muda wa miaka 40 ambazo zitakuwa zinalipwa kidogo kidogo kwa riba ndogo mno, ili wakulima wadogo wadogo waweze kufikiwa kwa mitaji midogo. Na ndio maana hata alipoingia serikalini, riba hizi tulikuwa tunazikopa mikopo katika sekta ya kilimo, tunakopa kwenye asilimia 10 na kitu.
Akasema tunakopesha kwa 9%. Na sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, ukiacha tu kwamba tunakopesha kwa 9%, ametupatia fedha zingine tuzikopeshe taasisi za kifedha, yani mabenki haya ya kibiashara, ili na yenyewe iweze kukopesha kwa riba nafuu zaidi. Kwa hiyo kuna fedha ambazo tumekuwa tukipewa nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo nchini inaweza kuwa na tija kwa Watanzania.
Napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kuwahakikishia utayari wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kushirikiana na serikali ya Japan pamoja na taasisi zake ili kuweza kuendeleza ushirikiano ambao tumekuwa nao. Serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendelea kuimarisha ushirikiano na wabia wetu wa maendeleo, na Japan ikiwa moja ya mbia wa kutumainiwa, mbia muhimu wa shughuli za maendeleo hapa nchini. Napenda kuhakikishia kwamba serikali yetu itachukua hatua zote muhimu kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi huu unakuwa na ufanisi mkubwa.
Tanzania imekuwa ikinufaika na ufadhili wa serikali ya Japan kwa zaidi ya miaka 60 sasa, hasa katika miradi ya kilimo, maji, afya, nishati, usafirishaji pamoja na elimu kupitia programu zao mbalimbali wanazozifanya nchini humo.